Wal-ardha wada'aha lil-anam. Lakini kuna tanbihi kidogo, inshallah tujitahidini sana maiman na maamuma kuhusu habari ya ismu aljalala. Ismu aljalala ni muhimu sana kuitukuza katika kuitamka, tusifanye mchezo kabisa, ni hatari sana. Ismu aljalala ni jina la Mwenyezi Mungu tukufu. Wakati tunaposali tusisema Allahu Akbar, ile ni hatari sana. Lazima tutamaan ili swala, maana unafanya jambo maana kama nazqa. Unajua hii mambo ya kuiga wakati mwingine huku hata qiraat hizi qiraat nyingine kuna makosa, utakuta mtu anatoa qiraa kwa sauti, lakini ile sehemu hasa pa mdhar, kuna sehemu ayati za Qur'an wakati mwingine inataka isomwe kama vile ilivyokuwa akifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qiraati nyingi kusema kweli zinapotea, na wakati mwingine mtu anaweza akakaa tu akabuni kichwani mwake akaleta jambo ambalo la kusikitisha katika dini na akaona hii ndiyo sahihi, na wakati mwingine maamuma nao vile vile wana majukumu mazito nao vile vile, anaweza akaona jambo akusikia jambo na ikawa akanyamazia, na vile vile na majukumu. Siku ya Kiyama kila mtu ataulizwa kwa jambo lolote lile alilofanya. Inategemea, wakati mwingine huwezi kukataza jambo, inategemea. Wakati mwingine lazima utumie siasa, na wakati mwingine uweke wazi. Kuna darajati hizi, ndio ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'idha, kutumia hikma. Hikma ni kitu muhimu sana. Kuna pahali pengine anaweza akamkarapia mtu ambayo inafaa kisheria kumkarapia ni mtoto wake au mfanyakazi wake, ana tabia ya kuwa hasikii. Ama ikiwa ana tabia ya ihtiram na nini, huwezi kumkarapia wala huwezi, lazima umpe maneno ya hikma ya kiutu uzima ya daraja aliyonayo. Na hii ni maudhui hii naye ni mada refu hiyo katika mambo haya. Kwa hivyo inshallah tujitahidini, na kuna mambo mengine vile vile tankis na maibadhi, ikiwa nachaguliwa imam anasalisha katika mustalahat ya madhhabi ya ibadhi, anachunga sana sana ya kuleta umoja, hata ikiwa kuna jambo mfano wa tankis, basi jaiz kwa maibadhi, hakuna ushahidi huu, lakini maanake ya tankisi hakuna ushahidi ya kwamba haifai na katazwa na nini, la. Na maibadhi huwa wanatimilia, lakini marufuku kuitimilia kwa sababu kwa watu wengine madhahabi nyingine tankis kwao haifai kabisa, na hiyo ni masala ya kifikhi.
Lakini tazama maibadhi kwa jinsi wanavyochunga umoja na mahusiano na kutaka watu wao kitu kimoja, hawatimilii. Na wakitimilia pale pale mjuzi huwa anaambia tahadhar na hili swala, hususan ikiwa kuna majirani ndugu zetu Shafi, wajue hili suala ni suala inataka darsa hasa Sheikh Abdullah kat
Kumbuka itankisi wengine hawajafahamu.
hili suala hili linataka darsa ya kufahamisha watu au ndugu zetu masuni na maibadhi wako karibu mno, lakini wanachochewa na watu wengine walioko mbali, wanawachochea. Na hawa watu wengine walioko mbali wao wanawapiga ahli sunna wal jamaa na wanajitia kwenye ahli sunna wal jamaa. Hii lazima tuwe makini hili suala. Lakini maibadhi na ahli sunna wal jamaa wako karibu sana, na wajitahidi hili suala kulifuatilia. Ikhtilafu ndogo, na hizo ikhtilafu hiyo ndogo haifanyii kabisa kabisa kuvutana. Kweli kuna madhahibi mengine ya Kiislamu hatuwezi kuwa pamoja hata siku moja na Waislamu, lakini kama tuseme mfano Ismailia wanajiita Waislamu, lakini kuna mambo yao sisi hatuwezi kuwafikiana nao, na kuna madhahibi nyingi sana ya Kiislamu. Tuko katika umoja wa kalima ya Uislamu, lakini hakuna muungano, ni mbali sana muungano katika kalima ya Uislamu hatuwezi. Nafahamika vizuri, hii ni mada refu nayo, lakini natoa nasaha sisi tuliokuwa karibu na ibadhi na masuni, tuondoe ikhtilafu kabisa. Ikhtilafu hii mambo ya kutengana tengana hii ni hatari, tutakuwa na masuhulia siku ya Kiyama, kwa sababu tuko karibu sisi, karibu sana. Na mtu yoyote aliyekuwa na mashkil tunaweza tukajadili hili swala, nyie bwana mnakosa hivi hivi, ndio kwa sababu ya kuwa sisi hatutaki kutoa karibu na nyinyi, mna masala kadha kadha mnazungumza, tutajadili inshallah mpaka ile kuna inshallah tutajadili mambo ambayo ikiwa tunayaweza sisi inshallah tutamalizia sisi wenyewe, na ikiwa jambo kubwa zaidi tuwapeleka kwa maulama wetu huku. Lakini muungano ni kitu muhimu sana, kuwa na umoja, tusifanye mchezo. Hii mambo ya kufarikiana ina uhatari mkubwa sana, na siku ya Kiyama sijui tutajibu nini. Watu wanayo usione sasa hivi huko hapa duniani sasa hivi pumzi inatoka vizuri na chakula unakula vizuri na alhamdulillah, lakini itakwisha hiyo, itakwisha na utarejea. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala marejeo hiyo pazuri, maanake hakuna kitu kizuri kama akhir al-amal, mwisho wa umri, mwisho wa kitu huyo katika hali nzuri. Sio wewe siku zote unajijengea na unajiamini kama uko tu katika uhai, unaweza kuondoka ghafla mara moja. Kwa hiyo tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala usalama. Semeni amin.
Naam.
Naam.
Tankisi bado
Tankisi ni kuleta aya ile nidhamu ya utaratibu wa Qur'an. Kama tuseme mfano Unasema sura ya kwanza unasema idha jaa, rakaa ya pili ukasoma inna anzalnahu. Hiyo ushafahamu hiyo. Kwa watu wengine ambaye ilikuwa si maibadallah, hata kwa kufuata siku nyingine hakufuata. Kwa hivyo inshallah tutahadhar nayo hii tankisi, ili tulete umoja, na kila mahala palipokuwa pana utaratibu tujaribu inshallah, sio utoke kwenye madhhab, sijakwambieni mtoke. Katari ukitoka kwenye madhhab ushapata hasara. Shafahamika vizuri. Naam, tunaendelea na darsa yetu, ile aya katika Surat Fussilat. Nakumbuka ile tunakwenda bado. Sheikh Rashid yuko wapi? Naona simuona Sheikh Rashid. Alikuwepo leo alfajiri, labda pengine ana dharura. Inasema
Qul innakum latakfuruna billadhi khalaqa al-ardha fi yawmayn
watajaluna lahu
watajaluna lahu andada dhalika rabbul alamin.
Hiyo wajua maulama wanaifuatilia sana Qur'an, kutoa ushahidi katika aya halafu ukaruka kwa katika aya nyingine ili utolee ushahidi aya hii. Hapa haikutaja wal ardha wada'aha lil anam, hakusema Allah katika aya hii kwamba kaiumba hii ardhi kwa muda wa siku mbili, lakini katoa aya kwenye Surat Fussilat, qul a innakum latakfuruna billadhi khalaqa al-ardha fi yawmayn wataj'aluna lahu andada dhalika rabbul alamin. Hapa hakuna nini mbingu, hakutaja mbingu, lakini kataja ardhi tu. Na kule katika Suratu-Rrahmaan kataja nini? Kataja utengenezaji wa ile ardhi. Allah subhanahu wa ta'ala kaitengeneza ile ardhi mpaka ile ile mada iliyopo kaibadilisha, kaumba vingine Allah subhanahu wa ta'ala, ili apate kuishi al-anam, apate kuishi al-anam. Na kamtengenezea Allah subhanahu wa ta'ala kila kitu katika hii ardhi. Na kama tulivyosema katika durusu nyingine huko juu, je, kuna sayari nyingine ambaye anaweza kuishi binadamu? Allah yani. Na jana tukafika kwenye kuhusu habari siku mbili hizi, kwamba siku mbili hizi ambayo tunayozoea sisi na mahesabu yetu sisi ni tofauti na siku ambayo ya zamani. Kama mfano jana tulisema kwamba binadamu alikuwa harakati zake na ujenzi wake na maisha yake na sakeni yake wanatumia mawe, sema jana, au sio? Yastamilu alhijara wa kanat adawatihi kulluha minha, mambo yake yote inatokana na mawe. Wa baada muddatin iktashafa au iktushifa alhadid, baada ya muda ikavumbuliwa mambo ya vyuma, ikawa maisha inategemewa vyuma. Ndio wakati asr alhadid sasa hivi tulikuwa nayo Hata kutaka kujenga sasa hivi ikiwa hakuna chuma ukubaliwi. Manjinia wakija wakifanya wakitoa maanake wakichora ile ramani na nini, ujenge nyumba ya ghorofa bila kuwa vyuma ndani yake, hawakubali. Zamani walikuwa wanajenga ghorofa kubwa kubwa, mawe tu fahamu na miti. Kama Unguja utakuta mawe na miti, mawe na miti, hakuna chuma na majumba makubwa. Sasa inabadilika, inakuwa ni asr alhadid sasa hivi. Wajaa asr alkahraba, na vile vile inakuja wakati wa umeme. Sasa hivi umeme, wakati wa umeme. Sasa tujiulize sisi, hiyo alhadid imekuja ghafla? Kitazama, wa anzalna alhadida fihi ba'sun shadid. Allah subhanahu wa ta'ala kateremsha chuma. Hii inzali hii wamekhtalifiana ulama ikhtilaf kubwa, lakini inzal hasa ya alhadidi sio kuteremka, haina maana kuu. Na ikiwa tutaifasiri kwamba inzal ni kuteremka, yatoka wapi? Ni mada refu sana hiyo chuma, mpaka ikapatikana chuma. Inatoka wapi hii chuma? Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa anzalna, tukaiteremsha. Ina maana kitu kiko juu ikateremshwa, yatoka hapo. Na inzal alhadid wamethibitisha maulama kwamba kuna mahala inateremka. Hii mada hii tukija tukichanganya huku na huku tutapata shida kidogo. Unafahamu, hii alhadidi ina somo lake special. Lakini hapa inzal alhadid, anzalna alhadida ni daraja ya manzila, cheo maanake, sijui unafahamu.
Naam.
Inshallah ni asr alhadid, inakuja asr alhadid na alkahraba. Hii hadid haikuja ghafla, na matengenezo yake sio ghafla, inachukua muda, na kuota kwake sio ghafla. Huwezi kusema dunia fi yaumain ukahisabia. Allah subhanahu wa ta'ala kajumba ardhi kwa muda ya siku mbili ukaipeleka kwa mahesabu yetu hiyo ambayo tunaizoea sisi kutokana na mzunguko wa dunia. Tukichukua mfano wa alhadid, ukichukua mfano wa mchanga huu, mchanga tunaona hasa kwa maisha yetu sisi, hii mchanga inaota, inachukua muda mrefu sana. Wakati mwingine unaweza kuchimba shimo mahala, baada ya muda ikaota ile mchanga. Lakini ukitumia akili utasema hakuna kinachoota, mawe hayoti, mchanga hayoti, unaona. Lakini hapana, inaota na inachukua muda mrefu, inaongezeka, ina kizazi changa inaota. Na utakuta mawe wakati mwingine ukitazama tena, subhanallah, kuchukua kwake haichukui muda mrefu mrefu sana, mamilioni ya miaka kama ila ni hapana. Umri ya mtu unaweza kuona shimo mahala, ukienda baada ya miaka 20, 30 utakuta ina badiliko sehemu kubwa sana. Mimi nafahamu hapa Tabata tulikuwa tunachota mchanga hapa Tabata. Hapa Tabata najua shimo moja moja.
Hata Kilwa imeambiwa ile misikiti ya zamani ile imefunikwa na mchanga haionekani.
Haionekani.
Iko misikiti chini ifunikwa na mchanga.
Kwa hivyo ni mmoja ushahidi wa kwamba ni idadi hiyo aliyotumia Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio siku zetu hizi, ni siku ya zaman. Na huwezi kukadiria zaman kwa kitu maalum, hapana, kila kitu na mahesabu yake, kama tutakavyoona mbele inshallah huku. Na hii mambo ya kahrabai, mambo ya kahrabai na hadithi refu sana mpaka tukaipata. Watu wengi walikufa, waliumia kutokana na kahraba, alafu za watu wamekufa kwa sababu ya kahraba, na dalili yake kwamba haikuja ghafla tu mara moja, imechukua muda sana mpaka uvumbuzi. Na ukitazama kila kitu na muda wake, zamani yake inafahamika. Na hii vile vile asri dhara, kuna madini fulani ambaye ndio wanaitengenezea hii, imegunduliwa vile vile, wametengenezea haya mabomu haya, na ni ya hatari sana. Umegundua kitu kidogo tu, wakati mwingine unakiweka mahala, kazi kubwa sana inafanya, na ndio watu wanauana na kwa ajili ya mada hiyo. Na kuna mada nyingine radium, wanaita radium, hizi nyingi sana wamevumbua, wal armian vile vile, yote haya imegunduliwa, angali yote inatokana katika jamii ya hadid, katika jamii ya hadid. Kuna mada zingine zinakuwa peke yake na kuna nyingine wanaigeuza, wanaitoa katika ile alhadid, na mingine mengi ambayo inagunduliwa na inatolewa kila siku kila zama. Wallahu ta'ala subhanahu wa ta'ala kana bitaqdiri Allah ta'ala fi zamanin tawil jiddan, wa hadha alladhi ja'ala al-ulama yuqaddiruna al-'asr, yuqaddiruna umr al-ard. Ndio ikawa hawa maulama katika somo lao na katika uchunguzi wao, yapo nasema kwamba hili jambo si ya uhakika, lakini ni kitu takdir tu, wanakadiri hii ardhi, umri ya hii ardhi ni bi 500 malayir, hii ardhi, umri ya ardhi kwa takdir, maanake kwa kutokana na kupima hivi vyombo na maadili iliyopo ndani ya ardhi hii. Sasa ukija kwenye ilmu na ukija kwenye kufikiria tu mbio mbio utakuta tofauti. Wewe kitu ulichozoea khalaqa al-ardha fi yawmain, siku mbili, ambayo unazoea hizi siku mbili tulizonazo sisi, lakini hapana, ilmu haikubali hiyo. Hii ardhi tangu kuumbwa kwake na kufanya uchunguzi maulama, takdir siku nyingine zaidi na zaidi, na inapita bi 5 malayir. Hii ardhi umri 5 malayir ni miaka nyingi sana, maanake miliar moja ni bilioni 1000, na bilioni moja ni 1000 Nini? Milioni, bilioni moja ni milioni ngapi? 1000. Ni miaka nyingi sana. Hizi ni takdir tu, hakuna haki, takdir tu. Sasa vipi mambo kama haya takdir? Ilmu inazungumza kutokana na vipimo vya binadamu, kuna nyingine zaidi ya hii ni takdir tu, hakuna uhakika. Uhakika inda Allah. Unafahamu vipi utakwenda kuiweka kwa muda wa siku mbili hizi ambayo tulikuwa tunayo sisi? Inafahamika. Na kwa hivyo kwa nini ikawa hivi? Liannahum darasu almaadin, wakaisomea hii mambo ya madini, fawajadu ba'dha la tatakawan, wakaiona baadhi ya hii ya maadin haiwezi kukamilika au kuwepo illa kwa muda alafu sinin, alafu sinin. Hawa wataalamu ambayo wa kuna maadini nyingine ila alfai milion sana, maadini nyingine 2000 milioni 2000 miaka ndiyo maadani hii inaweza ikatumika au inaweza kufanya kazi. Na yote hizi Allah subhanahu wa ta'ala kawekea al-anam kwa tabaka. Siku nyingine kuna mambo ndani ya ardhi huku walikuwa zamani walikuwa hawajui, wanatumia mambo nyingine, kitu wanachoona mbele yao ni mawe, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kawekea akiba hawa hawa la anam kwa baadhi vizazi inayotokea. Inafahamika? Wadhalika an tariq at-tasarrub wa ghairi, hii yote inaingia kwa njia ya tasarrub. Kuna mambo inaitwa kiutaalamu at-tasarrub. Hii tasarrub kinatokana na kitu kidogo halafu kikazaa kitu, sifahamu. Mfano wa tasarrub, mtu ana hasr alboli, maanake ugonjwa wa mkojo haitoki. Nini nasababishwa? Kuna asbabu nyingi sana. Moja katika asbabu hizo ni mawe. Ni mawe inakuja katika kipofu cha mkojo na ikawa sababu ya kuwa ile haitoki mkojo, au sio? Sababu ni hiyo. Kuna asbabu nyingi. Kuna asbabu nyingine zile ambayo valvu zile za kuvimba na, lakini sisi hatuko huko kwenye, tuko katika hii mawe. Unafahamu, mawe inaota na njia tasarruf, yale yale maji unayokunywa na ile ile chakula unachokula inasababisha kuota kidogo kidogo mpaka ikatengeneza jiwe, na jiwe hilo gumu au sio gumu?
Iko aina mbili, yako magumu na yako
Yako nyingine ni nyepesi, unafahamu. Hii kwa njia ya tasarrub, na inachukua muda. Kwa hivyo kuna vitu vingi sana ndani ya mwili binadamu, na vile kuzaliwa kwake binadamu.
Ikiwa ni ugonjwa, ikiwa ni afya, haiwezi kuja pap ghafla, inafahamika. Kwa hivyo siku mbili haina maana, ni hizi ambayo tulikuwa tunaitibilia. Na jiwe hili hasa aliwezi kuingia ghafla pap, ikaingia pale ikawa unakula chakula, unakunywa maji, halafu jiwe linatokeza ghafla pale. Inawezekana hili swala? Hapana. Kwa inakuja kwa njia ya tasarruf. Maana السروب هي السروب نزول الجزئيات الصغيرة إلى القاع، maanake ile surub hasa ni kuteremka kitu kidogo kidogo ikawa mwisho pale. Hii ndiyo tasarruf, na inachukua muda, hiyo inafahamika vizuri eh? Hata tatakawan watukawin tabaqa, mpaka ikawa inajilimbikiza mpaka ikatengeneza kitu. Bimaana kwa njia ya atasarruf, inateremka kidogo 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 mpaka ikatengeneza kitu. Na hii tasarruf shay'un maarufu, inajulikana hii kwa wataalamu, si kitu kigeni. Fi sawail hata fi alma safi, hata ndani ya maji safi iko tasarruf ndani yake. Maana maji safi unaweza kuchukua maji safi kabisa ukaiweka mahala, unafahamu, baada ya muda utakuta kuna kitu inakuja hata katika maji safi. Je, ikiwa maji safi yanatokea namna hii, je, ikiwa maji mengine ambayo yaliyokuwa sio safi itakuwaje? Wa idha kana hadha binisbati lilma'i safi fakaifa bima fihi maadin kathira, ndani yake maadin nyingi. Unajua hizi mada, kuna mada maadin, kuna maadin nyingi, namna nyingi hizi maadin hizi. Moja maadin hizi inaitwa risas. Na hii petroli asili yake, usifikiri petroli inatolewa safi kama maji hivi, hapana. Petroli ikitolewa inatolewa vitu vingi ndani yake. Hii petroli inatolewa tope, lami inatoka kwenye petroli, kuna mazulia haya, una nini ya makapeti yale nini, mambo mengi inatolewa kwenye petroli. Na halafu inabaki kuna yale, kuna mada inaitwa risasi. Risasi sio tunaifahamu hii risasi hii, unafahamu hii risasi ina matao mengi. Hii risasi mnaiona, mnajua risasi ile unayo zibia ile ha? Ile bwana, ukisoma ile subhanallah, ni maajabu. Mmoja katika hii petroli hii ina risasi ndani yake, na ikitolewa inakuwa mwepesi wa kuruka. Zamani petroli ya zamani ni kali, ukiiweka tu wazi basi siku kidogo tu inamalizika, kutokana na mada ile ya risasi na nguvu mno. Lakini sasa inakuwa sasa hivi inabakia ile petroli ya zamani, kuna chupa ndogo sana, Wanauza, ona wanauza siku nyingine, hamjawahi kununua nia kusafisha kapreta, kusafisha, unanunua halafu unatia ndani ya tenki, ndani unajaza full tenki, halafu unatia iko ile, unajua nini kitu gani ile? Ni petroli iliyokuwa haijatolewa risasi nyingi ndani yake, inakuwa kali na mwepesi wa kuruka. Sasa ikichanganyika na hiyo inakuwa ni kali sana, hata takataka hii wanaita tasarruf hii inatoa hiyo ile haiweki uchafu. Sasa petroli wakati mwingine hata hii petroli inayopelekwa Arabuni na inayoletwa hapa kwetu, siku nyingine inaweza kuwa ni tofauti tofauti, kwa sababu ikiwa ile risasi haikutolewa sana, huwa inabaki inakwenda kilomita zaidi. Sijui inafahamika. Hata ukitazama ile kilomita ya lita moja kule Warabuni inakwenda zaidi. Utakuta kule inaweza kwenda petroli ya Omani kule 16, 14, 13. Hapa inategemea sasa gari ikiwa ni automatic au manual, na itegemea ile barabara yenyewe, lakini inakwenda hivi. Ambayo ukitazama hapa haiwezi kwenda kilomita hiyo, gari ile haiwezi kwenda kilomita hiyo petroli ya hapa kwetu. Sasa ya madini inakuwa ile mada iliyopo ndani ya petroli inatolewa, lakini sasa ikitolewa si kwamba inatolewa inatupwa, ni mali. Aha, ni mali. Hizi zote ulumu hizi wenzetu wamepata, wamekuwa na umoja, wanawaheshimu maulamaa wenye ilmu, wakawaenzi, wakatulia katika kufanyia kila kitu. Ilmu albayan kan, si mnakumbuka tuliwahi kutaja katika Suratu-Rrahmaan, Bismillahir Rahmanir Rahim, Arrahman allama alquran khalaqa alinsan allamahu albayan. Tazama kwa tartib, itangulishwa nini? Nasahau labda ilitangulishwa nini? Arrahman allama alquran khalaqa alinsan allamahu albayan. Kwa nini imekatangulishwa Qur'ani khilafu insan kaekwa baada ya Qur'an, na hali ya kuwa al-insan alikuja kabla ya kuteremsha Qur'an? Nafahamu? Halafu inakuja ilmu albayan. Hawa walikaa, walifikiri, wakawaza, wakaona sisi hatuwezi kudhibiti dunia ila kwa umoja. Shikona moja, mna kheri nyingi itakuja ndani yake. Sasa hawakutosheka na umoja wao, wakaona sisi hii neema tunaita neema au ilmu hii tulionayo iko dalili ya ishara, wasipate watu wengine, tuwe na umoja na wengine silaha kuwafarikisha. Wakaona bila kuwafarikisha hawa sisi umoja wetu, kwa sababu sisi umoja wetu hatuna kitabu cha kukidhibiti. Sisi kitabu hatuna mahala hasa pa umoja, misingi hamna. Wanajua na wanafahamu watu wataalamu, si mchezo. Lakini hawa wakija wakikimbilia hiyo umoja, sisi hatuna kitu, kwa sababu wana kitu kikubwa sana, kitabu. Kwa hivyo sisi tuitengeneze umoja wetu na halafu na bado sisi Inalala. Sasa hivi angalia, angalia, utazama hasara tulionayo sisi, hasara kubwa tulionayo. Hebu tembelea familia tu, familia ya Kiislamu tembelea, kama utakuta pana usalama, utakuta kijuu juu, lakini tembelea utazama, upate uhakika, utazama kama kuna usalama. Je, haya maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala na maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, tutakwenda wapi? Hasara kubwa tulionayo, kubwa sana. Na mimi natoa nasaha, ni leo nipo, kesho sipo, lakini najijua mwenyewe. Allah subhanahu wa ta'ala anajua kilichomo ndani ya moyo wangu, Allah anajua, na nasema Allahumma ballaght, nifikisha. Tahidini kuona umoja kwanza, muanzishe ndani ya familia na ndani ya mafundisho, ndani ya mafundisho ilmu, maana mtu ahifadhi familia yake, watoto wake, jamaa zake, na ampendelee mwenzake kama anavyojipendelea nafsi yake. Itakwenda kidogo kidogo mpaka Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tujuane. Ibada haiwezi kuthibiti ikiwa kuna tafarruq. Wakati mwingine mtu akaona raha kugombana na ndugu yake au mtoto wake au babake au nini, kajenga uhasama mpaka ikawa hawako katika hali mustawa mzuri, na halafu huku unafanya ibada, ibada yako bure tu, ibada yako bure. Wewe mfano tu gari tu, ununua gari mpya kabisa, halafu utoe upepo, tairi moja tu
Haitibiki.
itatembea,
Haitibiki.
yeah, inaweza kutembea, lakini makelele hapa iliyopo itakaitoa na halafu mwisho itakuja simama. Ziba pansha bwana, ndio uende na safari yako. Ikiwa kuna ugomvi ya ndugu yako, ni kama ile pancha, nenda kaiziba ubadilishe. Ikiwa na mtoto wako, ikiwa jamaa yako, ikiwa nani, kwanza fanya hivi,
Ziba pancha basi.
ziba pancha kwanza, ndio uende na safari. La si hivyo shekhe, ibada itakuwa ngumu hiyo. Na lala usiku kucha unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu hana haja na ibada yako, kama ilivyokuwa huendi safari yako. Inafahamika vizuri hii, tusifanye mchezo, tusifanye mchezo kabisa. Hiyo mambo ya ugomvi hiyo, mtu asije kakaribisha ugomvi, asione ugomvi ni jambo ambalo la maana, haina maana, unapoteza. Wewe fikiri, ende kuelezeni na kupeni mfano nyingi sana katika tarehe, katika tarehe ndikupeni, lakini sasa mada hii wakati imekwisha, na insha Allah bado tunaendelea na naam, tafadhali.
Kidogo kuna swali la juzi katika somo tulilopita ile. Kwa kweli ile somo sifahamu.